ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Na akaingia bustani yake hali ya kujidhulumu nafsi yake, akasema, sidhani abadani kuwa hii itaharibika.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wala sidhani kuwa saa ile itatokea, na kama nikirudishwa kwa Mola wangu, bila shaka nitakuta kikao chema kuliko hiki.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Mwenzake akamwambia alipokuwa akizungumza naye, je, unamkufuru yule aliyekuumba kutoka katika vumbi, tena kwa tone la manii, kisha akakufanya mtu kamili?
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakini mimi naamini yeye Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu, wala simshirikishi Mola wangu na yeyote.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Na ulipoingia katika bustani yako mbona hukusema, apendapo Mwenyezi Mungu ndiyo huwa, nguvu haipatikani ila kwa Mwenyezi Mungu. Kama unaniona mimi ninayo mali kidogo na watoto wachache kuliko wewe,
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
basi huenda Mola wangu akanipa kilicho bora kuliko bustani yako, na kuipelekea mapigo ya radi kutoka mbinguni, na ikawa ardhi tupu inayoteleza.
Aya ya 41. Maneno haya kuipelekea mapigo ya radi kutoka mbinguni yanaonyesha kuwa hakutakuwa nguvu hapa duniani itakayoweza kushinda nguvu ya vita vya mataifa ya Kikristo. Mungu mwenyewe ndiye atatengeneza njia zitakazowapeleka kwenye maangamizo. Ni hii nguvu isiyoshindika ya Yajuj na Majuj iliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakuna atakayekuwa na nguvu ya kupigana nao. Sahihi Muslim, babu khuruji Dajjal.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Au maji yake yawe yenye kuzama hata usiweze kuyatafuta.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Na matunda yake yakaangamizwa, na akawa kutukusa viganja vyake kwa ajili ya yale aliyoigharamia bustani, nayo imeanguka juu ya mapaa yake. Na akasema, laiti nisingalimshirikisha Mola wangu na yeyote.
Aya ya 43. Khawiyatun ala urushiha, imeanguka juu ya mapaa yake. Mradi wa bustani ni miji ya fahari yenye majumba marefu ya Wakristo. Aya hii inaonyesha kwamba misiba itawafikia Wakristo mfululizo na miji yao iliyostawi na kutajirika itabomoka hadi chini, na kutubu kwao kwa wakati huo hakutafaa kitu.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Katika nyakati kama hizo, msaada unakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu tu, aliye mkweli. Yeye ni mbora kwa kuleta malipo na ni mbora kwa kuleta matokeo.
Aya ya 45. Aya hii inakumbusha kwa mkazo ukweli wa daima ya kuwa mamlaka yote ni ya Allah na ya kwamba adhabu yake inapowafikia watu hakuna wa kuokoa. Pia inaonyesha ya kuwa aya hizi chache zilizotangulia zinabashiria kuangamia kwa mataifa ya Wakristo.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Na uwapigie mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuyateremshayo kutoka mawinguni, kisha huchanganyika nayo mimea ya ardhi, kisha ikawa majani makavu yaliyovunjika vunjika ambayo upepo huyasambaza. Na Mwenyezi Mungu ana uwezo juu ya kila kitu.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia, na vitendo vizuri vibakiavyo ndivyo bora mbele ya Mola wako kwa malipo na tumaini bora.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Na siku tutakayoipitisha milima, na utaona watu wa ardhi wakienda vitani, nasi tutawakusanya, wala hatutamwacha hata mmoja katika wao.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Na watahudhurishwa mbele ya Mola wako safu safu, na wataambiwa, bila shaka mmetufikia kama tulivyoumbeni mara ya kwanza, lakini mlidhani ya kuwa hatukuwawekeeni miadi.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر
Na daftari itawekwa mbele yao, ndipo utawaona wakosefu wanaogopa kwa sababu ya yale yaliyomo, na watasema, ole wetu, namna gani daftari hii haiachi dogo wala kubwa, ila lina hesabu. Na watakuta walioyafanya yamehudhuria, na Mola wako hamdhulumu yeyote.
Aya ya 50. Mola wako hamdhulumu yeyote. Maneno haya yanaonyesha ya kuwa adhabu itakuwa kali kabisa na mwisho wake utakuwa taabu sana, lakini yote haya ni matokeo ya matendo yao maovu, na Mungu mwenye huruma hamdhulumu yeyote.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Na kumbukeni tulipowaambia malaika, mtiini Adamu. Basi wakamtii isipokuwa Ibilisi, alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamshika yeye na wazao wake kuwa marafiki badala yangu, hali ya kwamba hao ni maadui zenu? Ni baya lilioje kwa wadhalimu badilisho hili.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Sikuwashuhudisha kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wala kuumbwa kwa nafsi zao, wala sikuwatoa wapotezao kuwa wasaidizi.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Na kumbukeni siku atakayosema, waiteni washirika wangu ambao mridhani, basi watawaita, lakini hawatawaitikia, na kati yao tutatia kinga.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Na wakosefu watauona moto, na watajua ya kwamba karibu wao kuangukia humo, wala hawatapata pa kuepukia.
Aya ya 54. Neno nar, moto, mradi wake ni vita. Sura ya 5 aya ya 65. Na aya hii inaonyesha ya kuwa mataifa ya pande za magharibi yataona vita iangamizayo kabisa inawasogelea. Watajaribu wawezavyo kuizuia, lakini juhudi yao yote ya kuizuia itakufa bure. Magharibi, yaani Ulaya na Amerika, imekwisha pita ndani ya kiwaka cha vita mbili ziangamizazo kabisa, ambazo zimevunja kabisa nguvu yao na sifa yao ulimwenguni, na ustaarabu wao umetiwa msukosuko wa kitisho. Sasa vita ya tatu ya dunia nzima inawakodolea macho.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Na bila shaka tumewaelezea watu namna kwa namna katika Qur'ani hii kila mfano, lakini mwanadamu amezidi kila kitu kwa ubishi.
وما الأولين إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Na hakuna kitu kilichowazuia watu wasiamini na kuomba msamaha kutoka kwa Mola wao mwongozo ulipowafikia, isipokuwa kwamba walichagua kufuata njia ya watu wa zamani pamoja na yale yale walio yasibu, au waliisubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu iwakumbe uso kwa uso.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Na hatuwatume mitume ila wawe watoaji wa habari njema na waonyaji, na wale waliokufuru wanajadili kwa uongo ili kwayo waibatilishe haki, na wakazifanya aya zangu na yale walioonywa kuwa mzaha.
Aya ya 57. Aya hii ina maana ya kwamba ishara huonyeshwa wasioamini ili ziwafae na wajiponye na adhabu kwa kuikubali haki, lakini wao huwacheka mitume na kuwaona kama watu wa wajinga tu, wapuuzi, wenye akili za kishirikina, na kuwakataa kwa dharau. Lakini wanakubali fikra zilizo nusunusu za wanafalsafa wao kama kwamba ni neno la Mungu. Aya hii inaeleza zilivyo fikra za mataifa ya Ulaya juu ya mambo ya dini.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule anayekumbushwa aya za Mola wake lakini anazipuuza na akasahau iliyotanguliza mikono yake? Hakika sisi tumetia mioyoni mwao vifuniko wasije kuifahamu, na katika masikio yao tumetia uzito, na ukiwaita kwenye mwongozo ndipo hawatakubali abadan kuongoka.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Na Mola wako ndiye msemehevu mwenye rehema. Kama angewakamata kwa sababu ya yale yaliyoyachuma, bila shaka angewahimiza adhabu, lakini wanayo miadi ambayo hawatapata kimbilio kuepukana nayo.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Na miji hiyo tuliwaangamiza walipodhulumu, na tukawawekea miadi ya maangamio yao.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Na kumbukeni Musa alipomwambia kijana wake, sitasimama mpaka nifike Penye maungano ya bahari mbili, au niendelee karne na karne.
Aya ya 61. Aya hii inaanza na habari yenye maana sana ya Isra, safari ya njozi ya usiku ya Nabii Musa alayhi salam. Kama ilivyoelezwa juu, wafuasi wa Yesu Kristo wamepata nguvu kubwa za kidunia na ustawi mara mbili katika dunia. Mafanikio haya mawili ya mataifa ya Wakristo yamefananishwa na bustani mbili katika aya ya 33. Mafanikio yao ya kwanza yalianza na kuingia kwa Kristo kwa mfalme wa Kirumi aitwaye Konstantine, ambapo Ukristo ukawa dini ya serikali na ukaendelea mpaka wakati wa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mafanikio yao ya pili na yenye maana zaidi ni ya wakati huu ambao mataifa ya Wakristo ya Ulaya na Amerika yamepata nguvu na heshima kubwa sana. Hata mataifa ya Asia na Afrika yamelazimika kuwa chini ya miguu yao. Baina ya hizi bustani mbili ulitiririka mto, aya 34. Kama ilivyokwisha elezwa, bustani mbili ni bishara ya nyakati mbili za ustawi wa mafanikio ya Wakristo. Mto unaashiria kuondokea na kupata nguvu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na wafuasi wake wametia athari yao katika historia ya mwanadamu katika majira yaliyo katikati ya nyakati mbili za mafanikio ya Wakristo wa zamani na ya sasa. Sasa ili kupata habari hii nzima, umbo la habari kamili za historia na kuifanya ionekane nzima iliyounganika, habari ya Isra ya Nabii Musa inaelezwa katika aya hii na zifuatazo. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alitabiri kufika kwa nabii aliye kama yeye. Tazama Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa 18 na sura ya 7 aya ya 158 ya Qur'an tukufu. Bishara hii imetajwa katika Qur'an tukufu katika sura ya 73 aya ya 16. Kwa kutia habari ya Isra ya Nabii Musa katikati ya habari za watu wa pango na Dhulqarnaini, ambazo ni majira mbili zinazoonyesha maendeleo na mafanikio ya Wakristo. Qur'ani inaonyesha ya kwamba yule nabii aliyebashiriwa kufika katika bishara ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam, ambaye atakuwa kama Musa mwenyewe, alikuwa wa kudhihiri katikati ya nyakati hizi mbili. Hivyo matukio haya yametajwa katika mpango wao wa historia. Hadithi za upuuzi sana zimeenea juu ya namna na kusudi la Isra ya Nabii Musa. Wafasiri wa Qur'ani wanahitilafiana juu ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anatafutwa na Nabii Musa ambaye anatajwa katika aya ya 66, juu ya jina lake na cheo chake, na kadhalika. Wanahitilafiana juu ya kijana aliyefuatana na Nabii Musa alayhi salatu wasalam katika safari hiyo. Waliposhindwa kufahamu upande wa kiroho wa jambo hili, wengi wao wakaingilia kudhani na kubahatisha, na wamekosea vibaya kabisa katika jambo hili. Hakika ni hii ya kwamba katika aya ya pili ya sura ya 17, Suratul Isra, au kama inavyofasiriwa kuwa hijra ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina imetajwa. Pia ikaonyeshwa ni matokeo gani makubwa yatakayotokana na kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafanikio makubwa watakayoyapata Waislamu. Kadhalika walitahadharishwa na hatari kubwa zilizowangojea na pia uadui wa Mayahudi na Wakristo. Isra ya Nabii Musa imetajwa ili tu kutia mkazo bishara za mafanikio ya Waislamu ya baadaye ambayo yalibashiriwa katika Isra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kubainisha kabisa ya kuwa nguvu na mafanikio ya ajabu ya Wakristo ni kitu cha kupita tu na baadaye Uislamu utashinda. Majma'ul Bahrain, muungano wa bahari mbili. Maneno haya pia yanaonyesha ya kuwa Isra ya Nabii Musa ilikuwa ya njozi na ilikuwa safari ya ndoto na si ya kiwiliwili, maana dunia nzima hakuna mahali paitwapo Majma'ul Bahrain. Maneno haya yanaweza kuwa na maana moja tu, yaani maungano ya bahari mbili. Mahali pa namna hii palipo karibu na mahali alipokaa Nabii Musa baada ya kutoka Misri ni Babul Mandab, zinapoungana bahari ya Sham na bahari ya Hindi. Mahali pengine ni milango bahari ya Dardanelles zinapoungana bahari ya Mediterranean na bahari ya Marmora, na mahali pengine Al-Bahrain yanapokutana maji ya Ghuba ya Uajemi na bahari ya Hindi. Katika mahali hapo pote milango bahari ya Dardanelles ndiyo tu panaweza kuwa mahali ambapo pangeweza kufanyika mkutano huo wa Nabii Musa na mtumishi wa Mungu. Maana njiani kuna nchi ya Kanaan aliyokusudia kufika Nabii Musa alayhi salatu wasalam, lakini akawahi kufariki kabla ya kufika huko. Mahali hapo pengine kila pamoja ni umbali wa maili 1000 toka mahali alipokuwa Nabii Musa alayhi salam. Na kwa kuangalia hali za usafiri katika zama hizo, Ingemchukua Nabii Musa karibu mwaka mzima kufika huko, na hali ya watu wake ilivyokuwa asingeweza kuwaacha kwa muda mrefu namna hiyo kwa kuchelea wasielekee katika kufuru. Licha ya huu ushahidi wa nje wa historia, kuna ushahidi wa ndani unaoonyesha ya kuwa safari hiyo ya Nabii Musa haikuwa ya kimwili bali ni ya njozi. A. Yule mtaalamu alitoboa safina ili kuifanya isichukuliwe na mfalme. Sasa swali ni hili: je, jahazi lile lilisafiriwa baada ya kutobolewa au hapana? Na kama lilisafiriwa, kwa nini mfalme asilikamate? Na kama halikusafiriwa, kwa nini halikuzama? Katika huu ulimwengu hakuna chombo kinachojulikana kuendelea kuelea juu ya maji baada ya kutobolewa, lakini katika ulimwengu wa njozi na ndoto hayo mambo yanawezekana. B. Kuuawa kwa yule mtoto pia kunaonyesha habari hii ilikuwa ni njozi, maana hakuna mtu na akili zake, wacha mbali nabii wa Mungu, angeweza kumuua mtu bila sababu za halali. Si tukio la kujenga ukuta pia linaonyesha vivyo hivyo, ingawaje nabii wa Mungu kama Musa, mtu ambaye ana moyo mkubwa na mawazo mapana, kumlaumu mwenziwe anapofanya jambo zuri la kuwajengea watu ukuta wao kwa sababu wenyeji wa mji ule walikataa kuwakaribisha. D. Ibn Abbas anasimulia na kusema ya kwamba neno kanz, hazina, linalotokea katika aya ya 83 maana yake ni hazina ya ilmu. Habari hii inaonyesha ya kwamba neno hili limetumiwa katika aya hiyo kwa maana ya mfano, na kadhalika kuusimamisha ukuta na kuomba kukaribishwa hayakuwa mambo ya dhahiri bali ni ya njozi. Tamko la Majma'ul Bahrain, maungano ya bahari mbili, linaonyesha wakati wa kukoma kwa silsila ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam na kuanza kwa silsila ya Uislamu. Tatirul Anam kinaeleza ya kwamba bahari inapoonekana katika njozi inaashiria mfalme mwenye nguvu na mwenye haki, na pia inaonyesha kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwa maana ya kwanza ya neno bahari, tamko la Majma'ul Bahraini litakuwa na maana ya makutano ya wafalme wawili wenye nguvu, haki na wema, yaani Mtume Musa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa maana ya pili, tamko hilo litakuwa na maana ya silsila mbili za dini, yaani silsila ya Musa na silsila ya Kiislamu. Tamko hili au amdhuya hukuba au niendelee karne na karne linaonyesha kwamba silsila ya Musa ilikuwa ya kuendelea kwa karne nyingi. Sheria ya Nabii Musa iliendelea kufanya kazi toka kufika kwa yeye mwenyewe hadi zaidi ya miaka 2000 mpaka alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo ikaanza silsila mpya ya Kiislamu.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Basi walipofika wote wawili mahali zinapoungana, wakamsahau samaki wao, naye akashika njia yake baharini kwa upesi.
Aya ya 62. Hut, samaki. Samaki anapoonekana katika njozi, maana yake huwa nyumba za ibada za wachamungu. Ta'turul Anam fi Ta'birul Manam. Kwa maana hii, maneno haya walipofika wote wawili mahali zinapoungana wakamsahau samaki wao, yatakuwa na maana ya kwamba wakati zilipokutana kanuni ya Musa na ya Kiislamu, yaani kanuni ya Musa ilipokoma kufanya kazi na ikaanza ya Kiislamu, uchamungu wa kweli utawatoka wafuasi wa Musa na wafuasi wa Isa, na huo uchamungu utakuwa alama maalumu ya wafuasi wa dini ya Kiislamu. Sura ya 48 aya ya 30, simahum fi wujuhihim, alama zao ziko katika nyuso zao, min athari sujud, kutokana na athari za kusujudu. Kadhalika aya hii inaonyesha ya kwamba kanuni ya Kiislamu kwa hakika ni maendelezo tu ya kanuni ya Musa, zikiwa sehemu mbili zinazofuatana za mwongozo uliotoka kwa Allah.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Na walipofika mbele, Musa akamwambia kijana wake, tupe chakula chetu cha asubuhi, maana tumepata uchovu katika safari yetu hii.
Aya ya 63.
Kuomba chakula cha asubuhi katika ndoto mradi wake ni kuchoka, taaturul anam. Na aya inakusudia kusema kwamba penye maungano ya bahari mbili, yaani atakapofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wa Musa na wa Isa hawatamkubali. Wataendelea na safari yao peke yao na watakataa kukubali ya kuwa muda wa kufanya kazi sheria yao umekwisha. Kisha baada ya kuendelea na safari hiyo kwa muda mrefu mpaka wachoke kumgoja nabii aliyeahidiwa katika Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa 18, hapo wataanza kustaajabu kama ni kweli. Kisha kuja nao wataendelea na safari yao peke yao na watakataa kukubali ya kuwa muda wa kufanya kazi kwa sheria yao umekwisha. Kisha baada ya kuendelea na safari yao hiyo kwa muda mrefu mpaka wachoke kumgoja nabii aliyeahidiwa katika Kumbukumbu 18:18, hapo wataanza kustaajabu kama ni kweli kisha kuja nao wamekosa kumtambua au namna gani. Katika aya hii Musa na kijana wake Yesu ni alama za Mayahudi na Wakristo.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Akasema, je, una habari tulipopumzika penye mwamba, hapo nilimsahau samaki na hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa shetani nisimkumbuke. Naye akashika njia yake baharini kwa namna ya ajabu.
Aya ya 64. Swakhra, mwamba, katika lugha ya ndoto na njozi maana yake ni maisha ya uovu na dhambi. Hivyo maneno haya tulipopumzika penye mwamba yana maana ya kwamba bahari mbili zitakapokutana, yaani kukoma kwa sheria ya Musa na kufika kwa mtume mpya na kuanza sheria nyingine, basi Mayahudi na Wakristo watazama katika maisha ya dhambi na uovu. Maneno haya akashika njia yake baharini kwa namna ya ajabu yanaonyesha ya kwamba utawa wa kweli na ibada ya Allah vitawaacha wao na vitakuwa alama maalum ya watu wengine wafuasi wa dini ya Kiislamu ambao watazirithi fadhili za Allah. Hii habari ya samaki pia inaonyesha kuwa matokeo hayo yote yalikuwa ya njozi.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Musa akasema, hapo ndipo tulikuwa tunapataka. Basi wakarudi nyuma kwa kufuata nyayo zao.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Basi wakamkuta mtumishi katika watumishi wetu tuliyempa rehema kutoka kwetu na tuliyemwelimisha elimu kutoka kwetu.
Aya ya 66. Mtumishi wa Mungu ambaye Nabii Musa alimfungia safari hii ya kumtafuta si mwingine ghairi ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roho ya mtume sallallahu alaihi wasallam ilipata umbo la mwili katika njozi ya Nabii Musa. Dalili zifuatazo zinaonyesha bila taabu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye abdi anayetajwa katika kisa hiki. A. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa abdu mahali pengi ndani ya Qur'an tukufu. Sura ya pili aya ya 24, sura ya 8 aya ya 42, sura ya 17 aya ya pili, sura ya 18 aya ya pili, sura ya 25 aya ya pili, sura ya 39 aya ya 37, sura ya 53 aya ya 11 na sura ya 72 aya ya 20. B. Maneno haya tuliyempa rehema ni wazi yanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye peke yake ndiye aliyeitwa na Qur'an tukufu kwamba ni rahmatan lilalamin, rehema kwa walimwengu. Sura ya 21 aya ya 108. Maneno tuliyemwelimisha elimu kutoka kwetu pia yanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahala pengi katika Qur'an tukufu amesemwa kuwa amepewa elimu kwa kadiri kubwa sana. Sura ya 4 aya ya 114, sura ya 6 aya ya 92, sura ya 20 aya ya 115 na sura ya 27 aya ya 7.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Musa akamwambia, je, nikufuate ili unifundishe katika ule mwongozo uliofundishwa?
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Akasema, hakika wewe huwezi kuvumilia kuwa pamoja nami.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Na unawezaje kuvumilia juu ya lile usilolizunguka elimu yake?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Akasema, utanikuta mimi Mwenyezi Mungu akipenda nikiwa mvumilivu na sitavunja amri yako katika jambo lolote.
Aya ya 70. Aya hii pia inaonyesha kuwa habari hii ilikuwa ya njozi, maana Nabii Musa alikuwa mtume aliyejitegemea na kiongozi mkubwa wa watu wake, na manabii wengi walifika kufuata na kuendeleza silsila yake. Hivyo katika mambo ya sheria ingekuwa hayo ni matokeo ya dhahiri, asingekuwa na haja ya kumtii au kufundishwa na mtu yeyote. Kadhalika aya hii inaonyesha ya kwamba wafuasi wa Musa watalazimika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapofika, na hii ndiyo sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kama Musa na Isa wangekuwa hai wasingekuwa na wasaa ila kunifuata. Kathir, jalada la 11 ukurasa wa 246.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Akasema, basi kama utanifuata usiniulize juu ya chochote mpaka mimi nianze kukuambia.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Basi wote wawili wakaondoka, hata walipopanda safina, yule mtu akaitoboa. Musa akasema, je, umeitoboa ili uwazamishe waliomo? Hakika umefanya jambo lichukizalo.
Aya ya 72. Safina katika lugha ya ndoto mradi wake ni utajiri wa kidunia. Tafsiri hii pia inatiwa nguvu na maelezo ya Qur'ani sura ya 17 aya ya 67. Kwa namna hii Musa na yule mtaalamu wake kuingia jahazini, maana yake ni kwamba wafuasi wa Musa na wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote watapata utajiri katika nyakati zao. Neno hili akaitoboa inaonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatia tundu katika mali na mafanikio ya wafuasi wake. Yaani ataangalia kwamba mali yasirundikane katika mikono ya watu wachache, bali yaendelee kutembea baina ya watu na yagawanyike vizuri kati ya watu wote. Kutimiza jambo hili, Islamu imeweka kanuni ya lazima ya kutoa zaka. Imekataza kabisa riba, imeweka sheria ya urithi inayofanya mali ienee kwa watu wengi. Imekataza kucheza kamari na imeweka kanuni za kutengeneza hali za vibarua kuwa njema. Mayahudi na Wakristo hawapendelei kanuni hizi na wanaziona kuwa ni uharibifu usio na akili. Kanuni zao zote zinaelekea kuzidisha utajiri wa matajiri na kuifanya mali ikusanyika katika mikono ya watu wachache. Nabii Musa kulaumu njozini kutobolewa kwa jahazi ile, maana yake ni kuwa watu wake hawatakubali kuweka kanuni za kufanya mali iingie katika mikono ya watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njozi yake alikataa kikombe cha maji aliyopewa, ambayo maana yake ni kuwa wafuasi wake watapendelea dini kuliko dunia.